Against Young Africans, the administration of the club, how do you prepare yourself to face the huge challenge here in Tanzania?
Well, as we played last week with TP Mazembe, the same organization, the same preparation. So we come here to win, to make our game, to play football for the fair play also. So we are here, we are ready, and that's all.
You won 2-0 the first game against Young Africans, but Yanga dominated the game.
Yes.
What do you think about this game? Will Yanga win because he will dominated the game, or it's still difficult for them?
Yes, we think that Yanga will play the game tomorrow under pressure because they want to win. But we are here also to save the same. We don't want to lose any game. So we want to finalize all the games as we start.
You got 10 points at the moment, and if you win on Sunday's game, you'll be having 13 points. Will it be enough for you for the qualification, or this game is just an easy moment for you?
Yes, We are qualified. So, but we spoke to the players and they are here, so they are motivated. They want to play football, and we have a good chance for two teams who is play better, who's win.
How important is the game playing against Young Africans on Sunday?
What?
How important is the game for you guys playing against Young Africans on Sunday?
It's for their. We play for football, so we don't have any other idea. So we play football, and the best will win.
Sir, tell us what's your main target in CAF Confederation this season as a team?
For us, from the beginning, we start game by game. So the first stage is to come here to play the quarterfinal, and after game by game.
You see yourself to take the title?
We wish this hour, yes.
You wish, but you don't trust, oh, it's 100% for you.
No, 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 no. You know, it's football. Nothing is percent, 100%. So we must play. We must work hard for this purpose.
You have already landed in Tanzania. How do you think about the weather condition? Is it similar from Tunisia or quite different?
Yes, now in Tunisia it's become hot. So I think it's no problem for us for the weather.
And about the fans?
We play against Mazembe, and I think it's the same atmosphere, so it's not a problem for us.
So what can you promise US Monastir fans?
A good game, and I wish that the best will win.
Thank you so much.
If you win, no problem. If you win also, I think it's for football, for spectacle, for everything.
What if you lose?
President, tell us shortly, do you done any kind of follow-up about Young Africans?
What?
Do you make any kind of follow-up about Young Africans?
And no. It's a normal play. It's a normal game for us.
It's a normal game.
It's a normal game, yes. It's normal game, not
The easy one.
Don't you have pressure?
easy, not difficult. No, no, no. We are not under pressure. So we play football as we played.
You expect the 3 point?
If they come, yes, we will
100% for sure.
What can you promise?
come.
We don't say no.
They say no, no.
What can you promise your fans from Tunisia?
Huh?
What can you promise them?
We play as we played ago. So good chance for you also.
And what if you lose the game?
Huh?
What if you lose?
No problem also.
No problem for US Monastir.
No problem. No problem. No problem.
It's okay with you.
Yes.
Thank you so much.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema? Pole
Sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.